Hatua ya mwanamke ni mtaji wa maendeleo. Kwa hiyo mwanamke kama mwanamke ni mtaji. Kabla ya kuzungumzia mtaji wa pesa kwamba jamani, nahitaji kukopeshwa mkopo nianzishe biashara fulani, lakini wewe kama wewe tayari ni nini? Ni mtaji. Sasa kuna mtu mwingine anaweza akafikiria hapa, kuna uhusiano gani kati ya kuwa na afya bora na uchumi, si ndio? Kwamba afya si afya tu na uchumi si kutafuta pesa, lakini ni vitu vinavyofanana, haviwezi vikatenganishika. Huwezi ukatenganisha uchumi na afya bora. Ili uweze kufikia malengo fulani, lazima uwe na afya bora. Ili uweze kwenda ngazi fulani ya mbele, lazima kwanza uwe na afya bora. Leo kidogo tutajikita upande wa afya ya uzazi. Sisi kama wanawake tupo katika phases aina tofauti tofauti. Kuna ambao ni wadogo wanakaribia kufikia kukua, lakini kuna ambao tayari walishakuwa wapo katika ile sexual active phase, wako active sexually pale wanakuwa wamechangamka changamka, lakini kuna pre na post menopause. Sawa, sote ni wanawake, lakini tupo katika phases tofauti tofauti. Kwa hiyo presentation zetu mbele za watu wengine pia zinatofautiana kulingana na nini? Kulingana na hormones, vichocheo. Kila phase ina vichocheo vyake na kila mmoja wetu ana tabia zake kulingana na phase aliyokuwa nayo. Sisi kama binadamu tunaendeshwa na ubongo, si ndio? Tunaendeshwa na ubongo, lakini ubongo una visaidizi vyake. Visaidizi vyake vimojawapo ni hivyo vichocheo, lakini hivi vichocheo vina kazi tofauti tofauti katika miili yetu. Kizungumzia vichocheo vichache ambavyo vipo based katika masuala mazima ya uzazi. Kuna vichocheo aina tatu, kuna estrogen, kuna progesterone pamoja na testosterone. Hivi ni vichocheo ambavyo tunavyo, lakini hivi vinasababisha miili yetu ama namna ambavyo tunaamiliana na wengine iwe tofauti tofauti, kwa sababu vichocheo hivi vinaleta effect katika vichocheo vingine ambavyo vinatufanya sisi tufanye interaction na watu wengine, vinatufanya sisi kufikiri, kuwa na focus katika kufikiria kwenda hatua nyingine na kadhalika. Hivi vichocheo vinasaidia aina nyingine ya vitu vinaitwa neurotransmitters. Kuna serotonin na dopamine. Kuna hizi, hii ni hormone inaitwa hormone ya furaha. Sasa kama kuna watoto hapa. Anyway, kuna kitu kinaitwa libido, yaani kufika sehemu fulani, wanandoa wanajua vizuri. Baada ya kupata hicho kitu, kuna hormone inakuwa release inaitwa dopamine. Unakuta mtu ana furaha, anafurahi na nini na nini, lakini upande mwingine unakuta mtu hajapata hicho kitu, tunakuta kwamba yuko na ya stress hormone inakuwa released, unakuta mtu ana hasira yani na mambo kama hayo, sawa. Lakini hizi hormones zinasaidia katika kulala, sawa. Kuna cycle za usingizi ambazo hizi pia zinategemea zinaweza zikabadilishwa kutokana na hizi hormones zetu za uzazi. Estrogen na kazi yake, progesterone hiyo ni calming hormone, inakufanya unasinzia etc etc. Kwa hiyo sasa inavyotokea huu upande wa hormones zetu umekuwa triggered, umeguswaguswa, umeharibika, basi kuna namna hata uhalisia wetu wa maisha unafanya nini? Unabadilika. Hujapata homoni ya furaha, utakuwa na huzuni, si ndio? Umepata kuna namna ambayo labda estrogen imeshuka kidogo, hizi cortisol zimekuwa nyingi, sawa, unakuwa na stress. Yani kuna namna ambavyo hizi vichocheo vinavyohusika na uzazi vina trigger mambo mengi sana, ina trigger hivi vichocheo vingine. Kwa hiyo sasa ni vipi tunaweza kujitambua? Ni vipi tunaweza kujitambua? Wengi wetu unakuta kwamba kuna madaktari wetu, madaktari bingwa wa uzazi lakini pia kuna madaktari wa kawaida. Unakuta mtu anaenda hospitali anaulizwa mara yako ya mwisho kuona hedhi ilikuwa lini? Mtu hata hajui.
Mzunguko wako upoje? Hajui. Sasa unakuta pia upande wetu sisi watu wa afya inakuwa ni ngumu kumsaidia huyo mgonjwa kwa sababu yeye mwenyewe hajisaidii. Yaani tusitegemee kwamba labda watu wa afya ni wanapiga ramli kwamba akikuona tu basi keshajua. Kwanza tujitizame sisi wenyewe kabla ya kutegemea kutizamwa na watu wa upande wa afya.